Kwingineko ni kwamba katiba mpya inatoa jukumu la kusimamia elimu ya chekechea kwa serikali za kaunti. Kabla ya kuchukuliwa hatua hiyo, Kenya haikuwa na mipango ya kufaa ya kusimamia elimu ya chekechea, huku wawekezaji wakianzisha shule za kibinafsi za chekechea na kuweza kujipatia faida za kifedha. Je, kaunti za kaskazini mwa humu nchini kama vile Wajir zimepiga hatua gani katika kuendeleza elimu ya chekechea? Mwanahabari wetu wa Wajir Feisal Abdulrahman anasimulia kwenye makala yetu ya kila Jumatatu ya elimu na taaluma.
Serikali ya ugatuzi ulipoanza, viongozi wa Wajir walijikuta katika hali isiyo ya kawaida, kwani masomo ya shule za chekechea yalikuwa yamesahaulika kabisa. Na kwa sababu hiyo wanafunzi walikuwa wanaanza masomo yao ya darasa la kwanza moja kwa moja bila kuzingatia msingi ya shule za chekechea. Ukosefu wa taratibu hizi za awali masomoni umesababisha zaidi ya asilimia 60 ya wanafunzi kutojua kusoma na kuandika hata baada ya kukamilisha masomo yao ya darasa la 8. Kaunti ya Wajir imeanzisha kituo kinachowapa funzo walimu wa chekechea.
We are extremely delighted over the constitutional rearrangement that led to the birth of devolution. As you can witness in this particular college, we are having a very unique circumstance where our ECD teachers are undergoing training. They are inducted on pedagogical skills and they are able now to provide the necessary skills and attitudinal change required in the institutions.
Sasa kuna idadi kubwa ya wanafunzi waliojisajili katika madarasa ya chekechea hata kushinda wenzao katika madarasa ya juu. Mathalan, Geoffrey Wafula ambaye amelazimika kutoka kaunti ya Kisumu na kufika maeneo haya ili kutimiza malengo yake ya kuwa mwalimu stadi katika siku yake ya halafu.
Niliamua kuja kwa college ya Wajir County ili nishirikiane wenzangu tuweze kuhimiza elimu ya wanafunzi, elimu ya watoto wetu, ili pia waweze kuinuka.
Kinachotia moyo zaidi ni kuwa walimu hawa wa chekechea, mbali na kuwafaidi watoto shuleni, wao hutumika pakubwa kunapotokea majanga mintarafu shambulizi la Garissa na Mandera. Walihitajika kuwasomesha wanafunzi walimu wao walipotoroka.
The policy of the county government might not fill up completely because every school will only get one, and it is possible that a school needed 5 or 6 teachers even.
Hata hivyo, wadau husika wametoa wito kwa vijana ambao mara nyingi hujitosa kwenye mambo yasiyofaa wajitokeze ili kubadilisha mustakabali wao.
We have a variety of good things to engage the youth with, especially in our department. We have the sports component, the vocational training, employment provision, and all this. So failing in exam does not necessarily translate to lose of hope. Anybody who does not get good grades in the KCSE or KCPE can at one level or the other benefit.
Wadau katika sekta ya elimu kutoka kaunti ya Wajir wamefungua ukurasa mpya kwa kubadilisha mustakabali wa watoto wa chekechea kwa kuwapa watoto hawa sababu ya kutabasamu, hasa baada ya walimu kususia kazini kutoka maeneo haya kaskazini mwa nchi kwa masala inayofungamana na usalama. Feisal Abdulrahman, KTN katika kaunti ya Wajir.